Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwe na taarifa zetu apinde ambapo tunaweka katika channel pendwa kabisa Rich Sport. La kama ni mara kabisa Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu kiganjani, kompyuta, laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. E bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare maneno matatu kwenye upande wa comment. Sasa tumerejea tena on air kwa ajili ya kukujuza ile ambayo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo ambazo ni ukweli takriban 100%. Tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022 tunaenda kukiwasha kabisa katika uwanja wa Alhilal, na kila mtu yuko macho, yuko chonjo. Nimekuja hapa kwa ajili ya kukupa habari ambazo zimehappen this time around kuhusu masuala mazima ya mchezo huo, ambapo mchezo huu unakuwa ni wa kwanza ilikuwa ni Yanga dhidi ya Alhilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wa pili utakuwa ni Alhilal dhidi ya Yanga, utakuwa ni mchezo wa marudiano katika swala zima la kusaka klabu bingwa barani Afrika. Nani ni mdredre wa masuala mazima ya kimchezo, lakini pia mchezo ndivyo ambavyo unazidi kutaradadi katika hatua ya hapa na pale. Katika hatua ya pili hatua ya pili sehemu ya kwanza ulicheza katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo Yanga walikuwa na goli moja huku Alhilal alikuwa na goli moja. Likazua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Hii ni mara baada ya refa kukataa goli la Fiston Kalala Mayele. Swala hili likawa limezua maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii na wengi wametamani kujua labda kesi ilikaaje, mambo yalikaaje. Ndivyo ambavyo story inazidi ku happen this time around kuhusu masuala mazima, na tumebakiwa na siku tatu kuhakikisha kwamba tunahitimu siku ya tarehe 10 na ngapi hiyo. Sasa bana, nimejaribu tu kukujia siku ya tarehe 16 arisia kabisa, lakini pia la tarehe ilikuwa imebadilika kidogo. Zamani walikuwa wanajua mchezo utachezwa tarehe 15 ambapo itakuwa ni Jumamosi hapa. Sasa kumbe mchezo bana, gurudumu limebadilishwa kweli kweli. Mchezo utachezwa tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022, ambapo mchezo huo utakuwa ni majira ya saa 3 kwa upande wa huko Sudani katika uwanja wa Alhilal, lakini pia kwa hapa Tanzania ambao tunaonyeshwa katika channel yetu hapa, namzungumzia Azam TV, ambao mchezo huu utakuwa ni saa 2 kamili za usiku. Kwa kule upande wa Sudan utakuwa ni saa 3 kamili usiku wa tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022 kwa siku ya Jumapili, lakini pia kwa Tanzania ni saa 2 usiku. So hapo tunaona kabisa swala zima tunabishana lisaa moja kwa hapa Tanzania na Sudani. Sasa swala hili limefresha kweli kweli wadau, kwa sababu wengi wanasikilizia mchezo utakaaje, kwa sababu mchezo huu ni ukisha kwamba tafuta klabu bingwa barani Afrika, na mchezo huu inabidi Yanga ashinde goli, wasitoke 0-0 bali watoke sale sale, au Yanga wamzidi goli Alhilal. Vinginevyo wasipomzidi basi mambo yatakuwa ni makubwa kwelikweli na mambo yatakuwa yapo down level. Sasa story ambayo imehappen this time around, nishakwisha kukupa story ya juu ya mashabiki wa Alhilal kupigwa biti na CAF, ambapo CAF inaongozwa na rais mwenye heshima kali. Hapa namzungumzia Patrick Motsepe, ndivyo ambavyo anaongoza CAF ambayo inaongozwa hiyo. Sasa hiyo ni chama cha mpira Afrika, ambapo wamepigwa biti wachezaji mashabiki wa timu ya Alhilal huko nchini Sudan. Hii ni mara baada ya kufanya vurugu katika swala zima la wachezaji wa mpira klabu bingwa barani Afrika ambayo ilikuwa ni Alhilal dhidi ya St George katika uwanja wao Alhilal, ambapo mashabiki walizua gumzo kuwasha mionzi ambayo amezua gumzo na kumulika golikipa upande wa St George, ambapo ikaonyesha wazi kwamba kuona vizuri mbele ndio ikaonyesha na goli kuingia ndani. Sasa swala hili kale limezua maswali mengi sana na wengi wametamani kujua labda kesi imekaaje, labda issue imekaaje. Ndivyo ambavyo kesi ikawa kubwa kweli kweli na kufikishwa mpaka upande wa CAF, ambapo Alhilal kupitia uongozi wao wakajaribu Lalamika katika upande wa CAF. Swala hili limezua gumzo na maswali mengi sana hata katika mitandao ya kijamii, na stori zilikuwa zimetapaka kwelikweli. Zile picha zilikuwa zinaonyesha wazi kwamba kama moshi fulani mkundu unaangaza juu. Na sasa swala hili likawa limezua maswali mengi sana na katika mitandao ya kijamii, na wengi walijaribu kukalia na kulizungumzia kila mtu, basi ilikuwa ni kama story ya the week. Sasa ndivyo ambavyo tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022 kwa saa 2 kamili usiku, ambapo saa 3 kamili usiku upande wa Alhilal huko upande wa Sudan, lakini pia kwa Tanzania ni saa 2 kamili usiku kutachezwa mechi kati ya Alhilal dhidi ya Yanga katika uwanja wa Alhilal, na kila mtu amekaa chonjo kujaribu kusikilizia mechi hiyo itakaje, na kila mtu anapenda kukingia mgongo timu yake labda imefanyeje. Ndivyo ambapo wanaenda kujishindania. Mimi mwana, of course mimi ni Mtanzania, lazima nishabikie timu yangu ya Tanzania ambayo imezaliwa mwaka 1935 huku ikiongozwa na rais mwenye heshima kali hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Hersi. Una mtazamo gani wewe kama shabiki yangu ndani ya Rich Sport, lakini pia shabiki wa Yanga? Ni check comment yako chini, mtazamo gani kuhusu swala ile la juu ya tarehe 16 mwezi wa 10 kuisubiriwa kwa hamu? Nipo utabiri wako na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Screen Protector. Subscribe kwa wingi, share, like, comment upate habari ambazo ni kweli takriban 100%. Once again, niite Screen Protector.